Watu wengi wanafahamu kwamba maombi ni njia ambayo tunaitumia kuwasiliana na Mungu, lakini hawajui ni kwa namna gani wanaweza wakaomba kwa usahihi na Mungu akaweza kujibu maombi yao. Na ndio maana wingi wa maombi yetu yako pending, au wingi wa maombi yetu hayajibiwa, yapo tu. Tumeomba, ni kweli, tumemwita Mungu, tumetoa na sadaka, lakini kuna mambo ambayo bado Mungu hajafanya kwetu. Na unajiuliza ni kwa nini nimeomba na Mungu hajafanya? Ni kwa sababu kwenye kuomba kwako kuna vitu hujavizingatia. Maombi ni lugha ambayo Mungu anaielewa. Mungu haelewi malalamiko, Mungu haelewi vilio, Mungu haelewi manunguniko, Mungu haelewi lawama, kulaumu. Kama sio fulani isingekuwa pale, fulani ndio amesababisha mimi niko pale. Mungu haelewi hicho. Mungu anaelewa maombi. Sasa haya maombi yana namna yake ya kufanyika. Unaweza ukaamka usiku na uchungu moyoni na unatamani kuongea na Mungu kwa ukubwa, lakini ukaishia tu kulia na ukasema umemaliza kuomba ukalala, ukajua Mungu amekuelewa. Kumbe Mungu hajakuelewa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anaelewa maombi na sio kila maombi Mungu anaelewa. Nyie wote hapa mnaelewa lugha, lakini nikianza kuongea lugha ambayo hamuelewi, mtaisikia nikiongea, lakini hamtaelewa ninachokisema. Kwa hiyo kuna lugha ambayo Mungu anaelewa kwenye maombi. Ni sawa, ni maombi, lakini je, lugha unayotumia kwenye maombi ndio lugha ambayo Mungu anaielewa? Huwezi kumpigia mtu simu kama huna mawasiliano naye. Siwezi kuchukua simu yangu nikapiga tu mtu akapokea. Lazima nikuwe na mawasiliano, niandike namba ya huyo mtu ninayempigia. Kwa hiyo Baba yetu uliye mbinguni, hii ni address, ni namba inayokupeleka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa Baba yetu uliye mbinguni, hii inakufanya ujue hapa ninaongea na Mungu. Kwa hiyo Baba yetu uliye mbinguni, lazima ukiomba lazima ujue kwenye fahamu wako ninayemuomba ni Mungu sahihi. Kwa hiyo kama unaomba tu kwa sababu umekurupuka na hujui unayemuomba ni nani, maombi hayo hayafiki popote. Ni sasa nachukue simu, niibuni namba tu nipige, itaenda kwa mtu yeyote, kwa hata kama akipokea sitapata msaada wowote. Lakini kama nataka nimpigie mtu fulani, inabidi niandike namba yake. Kwa Baba, katika jina la Yesu. Na ndio maana Yesu amesema muombapo kwa jina langu nitafanya. Kwa nini amesema kwa jina langu? Maana yake jina langu ndio ambao nitaelewa ni mimi unani address, ni mimi unanizungumzia, ni mimi unanihusisha. Kwa Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Pointi ya kwanza, maombi yako yanaenda kwa nani? Kwa Mungu. Pointi ya pili, kabla hujapeleka hoja yako yoyote mbele za Mungu, kuna ibada lazima ifanyike. Ibada gani? Ya kumtukuza Mungu. Kwenye maombi yako unapoanza kuomba, unapiga tu magoti, unapoanza, Mungu Baba, naomba Bwana kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya ugonjwa, kwa ajili ya nini, kwa ajili, lakini hauna muda maalum wa kusema Baba, kwako najua unaweza kufanya kila kitu, hakuna kisichowezekana. Nimekuja nikushukuru tu, nimekuja nikuabudu, nimekuja niseme wewe unaweza, unaweza kufanya zaidi ya mimi niombavyo. Wewe kwako Bwana hakuna gumu lisilowezekana. Huo muda wa kuyasema hayo mbele za Mungu unao kwenye maombi yako, kwa sababu haya ndio yanamfanya Mungu aseme okay, kumbe unafahamu uwezo wangu. Kwa hiyo haujaja kwangu kukurupuka, unajua nini ambacho naweza nikafanya kwenye maombi yako au kwenye maisha yako. Lakini sisi tukianza maombi tunakurupuka tu, Baba, katika jina la Yesu naomba unisamehe, Bwana tazama, kwa ajili ya maombi yangu ya kazi, kwa ajili ya familia yangu. Kabla ya hapo kuna ibada maalum. Hauwezi kusema jina lako litukuzwe. No, no, no. Hapo ni muda wa kuongea ukuu wa Mungu ambao wewe unaujua. Kama kuna matukio ya Mungu yanayoeleza ukuu wa Mungu, hapo ndipo unapoingizia sasa. Mungu wewe unaweza, uliwavusha wana wa Israeli bahari ya Shamu. Wewe unaona unasema kawaida, lakini unajenga daraja imara kati ya wewe na Mungu. Kwa hiyo ukianza kuomba, pamoja na kwamba umeanza Baba yetu wa mbinguni, yes, kinachofuata jina lako litukuzwe. Wewe nani? Wewe Baba uliye mbinguni. Kwenye jina lako litukuzwe, si tu jina kutukuzwa maneno, kutokea huku ndani unayo conscious, unao ufahamu kwamba huyu unayemuomba ana uwezo gani. Huwezi kwenda kituo cha polisi ukakuta mfanya usafi ukampelekea kesi yako. Hapana, lazima ukutane na polisi mwenyewe, kwa sababu unajua uwezo wake kwenye kesi husika unaompelekea. Kwa Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Kwenye jina lako litukuzwe ni ibada ya masaa, sio jambo dakika mbili, dakika tatu. Jina lako litukuzwe ni ibada ya mwendo mrefu. Unampa Mungu heshima zake, unampa Mungu utukufu wake, unamwambia Mungu yale matendo aweze kuyafanya, ukuu alionao, uwezo alionao, yale yote ambayo umeyasikia na yale uliyoyaona unamueleza hapa. Na sio unamueleza kwa kukariri, no, unamueleza ukiwa unajua unachokiomba, unajua. Tuna tatizo moja ambalo wengi wafahamu. Kwa nini hatuwapi siri za kufanikiwa kwa Mungu? Ni kwa sababu hata zile ndogo tunazopatia hamzifuati. Kwa hiyo unajua kabisa kwamba hivi mtu yeyote akifuata kanuni hii anapiga hatua. Na nikiona ile kanuni hujaifuata, siwezi kupa hatua ya pili, kanuni ya pili, itakuwa mtu ajabu. Nimekuambia ili uende darasa la tatu lazima uvuke darasa la pili.
La pili hujavuka, siwezi kupeleka la tatu, hata kama unaomba kiasi gani kwenda la tatu. Kama hujavuka mtihani uliokupatia darasa la pili, wewe. Na hii ndio maana watumishi wa Mungu tunaendelea kufanikiwa, tunaendelea kumjua Mungu, tunaendelea kufaidi. Wewe unabaki pale pale. Kwa nini? Kwa sababu hatua ndogo ndogo hizi siwezi kuambia. Hizi vitu vidogo vidogo hauvifanyi. Tunakufundisha lakini unapuuza, huzingatii, hufanyi, utekelezi. Unashindwa kusema okay, nimeandika, nimeandika, nimeandika. Lakini tukikuuliza okay, ulichoandika umekifanyia kazi? No. Nguvu ya maombi pekee ni zaidi ya mtu mwenye silaha za vita. Nguvu tu katika maombi, nguvu tu, yani nguvu tu ya muombaji ni zaidi ya mtu mwenye silaha ya vita. Okay, anaweza kuua mwili lakini hawezi kuua roho. Kwa nini? Kwa sababu roho haifi. Kwa mwenye silaha ya vita ataua mwili, lakini roho inabaki. Sasa mtu ambaye anaomba na anajua nguvu ya maombi ni zaidi ya mtu anayemiliki silaha ya vita. Anayemiliki silaha ya vita anaweza akatupiwa pepo na silaha yake akaanza kuumwa na silaha yake, lakini anayeomba hata mtupie pepo, mtumie pepo halifiki kwake. Lakini je, ni kina nani ambao wako tayari sasa kuomba? Maombi yoyote ambayo hayajazidi muda wa kawaida wewe kuongea na watu, hayo maombi hayana matokeo. Kama nikitoka kwangu nikaja kwako tukapiga story, muda unaotumia kupiga na story siwezi kuulipa katika maombi. Hayo maombi utakayoomba hata kama ni kila siku dakika 20 hayana matokeo yoyote. Na ndio maana unaomba mambo yawe, kwa sababu Mungu anaangalia ni nani unampatia muda wako mwingi. Ni rahisi kukaa na mimi tukaongea story, lakini mbele za Mungu vya kuongea vinaisha. Unaweza kukaa na rafiki yako, shoga yako, mkapiga story, mkapiga story, mkaongea masaa mawili. Nenda kwenye maombi, Baba, katika jina la Yesu, Mungu Baba, unaanza miayo. Lakini kwa rafiki yako mlikuwa mnaongea mpaka basi. Sasa mambo ya rohoni kwa watu wa rohoni hayatendeki kwa sababu tu yamesikia kutendeka. Yanatendeka kwa sababu kuna kanuni fulani umezingatia. Kanuni inayozingatia inakuletea matokeo fulani. Sasa kanuni za Mungu, moja ya kanuni yake ili upate, amesema uombe, ndio kanuni. Na kuomba kuna kanuni zake. Huwezi kupeleka hoja tu. Yaani ukifika tu mbele za Mungu wewe ni shida zako tu. Mungu Baba, tazama niko na mbele zako kwa ajili ya mume wangu, watoto wangu, kazi yangu, kila hiki, unataja tu kila chochote unachojisikia kutaja. Hauna muda maalum wa kusema Baba, nimekuja nizungumza na wewe kwa habari yangu mimi na wewe tu, mahusiano yangu mimi na wewe tu, mimi na wewe tu. Natamani nione una nini kwa ajili yangu. Hapo ndipo inakuja mapenzi yako yatimizwe. Umeshamuuliza Mungu nini mapenzi yako kwangu? Unaamka asubuhi unasikia fulani amefariki, wewe upo unadunda mtaani. Umeshawahi kujiuliza kwa nini Mungu amenibakisha mimi? Kwa nini wewe upo? Ajali zinatokea, watu wanakufa, wewe unasafiri unarudi salama. Umeshakukaa ukajiuliza Mungu una nini ambacho unataka ufanye na mimi? Hatuna. We are very busy na vitu vyetu vya kawaida. Dunia hii tulio nayo inatudanganya kutuletea kila aina ya fursa, kila aina ya vitu vinafanya kuwa busy, na tunasahau taratibu kwamba tuna muda wa kuondoka duniani. Hapa tunapita. Kwa hiyo tunajikita zaidi kwenye mambo ya duniani kuliko mambo ya Mungu. Ndio maana ni rahisi kukaa na simu yako masaa mawili ikiwa na bando, masaa mawili uko nayo, utaingia Instagram, utatoka utaingia TikTok, utatoka utaingia Facebook, utatoka utaingia kila mtandao, YouTube, utaingia, utaingia, utaingia. Funga sasa simu, piga magoti, omba. Dakika 5 nyingi, 20 nyingi, umechoka. Acha kuomba, shika simu. Ameamka. Active. Kwa nini? Dunia inatuletea vitu ambavyo vinatutoa kwa Mungu taratibu, taratibu, taratibu. Tunasahau kwamba tuko hapa kwa muda tu. Mwisho wa siku tunamwacha Mungu, tunaishi maisha ya mazoea. Na hapo ndipo ambapo adui anapata nafasi ya kuingiza ajenda zake. Sasa Baba yetu aliye mbinguni, Mungu hawezi kuja duniani kufanya kazi hapa wakati wewe upo. Maanake mapenzi ya Mungu alionayo duniani, nani anatakiwa kuyafanya? Ni wewe. Lakini je, umeshawahi kumwambia Mungu mapenzi yake yatimizwe kwangu hapa duniani? Kwenye maombi yako kwamba Baba, katika jina la Yesu, nafahamu uwepo wangu hapa ni kwa sababu wewe unatakiwa uwepo, ila umeniweka hapa kwa sababu tu wewe huwezi kuja hapa, kwa sababu huwezi kuja hapa tukakuwa tukaishi. Sasa Bwana, sema na mimi kwa habari ya kile ambacho nakusudia kufanya kwenye maisha yangu. Maisha kufanya? No. Na kama umefanya kwa mazoea na ni mara moja. Wakati akiwa ni ajenda. Kila ukiingia mbele za Mungu katika jina la Yesu. Bwana, mapenzi yako yatimizwe. Kila kitu ambacho nataka kufanya kwenye maisha yangu, Bwana fanya, niko tayari. Kama ni kunituma kwenye kazi yako mahali fulani, niko tayari. Kama ni kwa ajili ya kazi yako sehemu fulani, niko tayari. Sema na mimi Bwana, nitumie Bwana katika jina la Yesu. Niko tayari kuishi maisha ya kwangu madogo, lakini mengi naishi kwako.
Inawezekana ukaishi maisha yako madogo, ndio yale ya kupigia ndugu zako simu, watoto wako simu, mume wako, rafiki zako, lakini muda wako mwingi unatumiwa na nani? Na Mungu. Inawezekana, lakini hatuna muda. Kwa ndio maana maombi yetu mengi hayajibiwi. Kwa nini hayajibiwi? Ukiyakagua maombi yako utagundua yana mahitaji na sio mapenzi ya Mungu. Maombi yetu mengi yana mahitaji ndani yake. Mungu Baba, kazi yangu. Mungu Baba, watoto wangu. Mungu Baba, mume wangu, mke wangu, kila kitu cha kwako. Hakuna sehemu unasema Baba, mapenzi yako yatimizwe. Kwa maombi yetu mengi yamejaa mahitaji yetu na sio mapenzi ya Mungu. Na hapo ndiko ambapo sasa shetani anapata nafasi kuingiza mapenzi yake. Kahaba unayemuona ni kahaba, ana pumzi ya Mungu, maana yake Mungu yuko ndani yake, lakini kwa sababu hajaingiza mapenzi ya Mungu, shetani ameingiza mapenzi yake. Sasa badala ya kutumiwa na Mungu, anatumiwa na shetani. Maombi yamegawanyika katika sehemu kubwa nyingi, sio moja, sio mbili. Na ndio maana tunaweza tukaa kwenye kanisa moja chini ya mtumishi wa Mungu mmoja, akawa madhabahuni pamoja, wote tunamuona, akaanza kuomba, unashangaa pepo linalipuka kule, huyu huko hajasikia chochote na ana pepo naye hajasikia chochote kile. Kila maombi, yani unapokuwa unaomba, maombi yanatoa frequency, yanatoa signal. Kuna aina fulani ya taarifa zinatoka kwenye maombi, na hizo taarifa zinasababisha kitu fulani kutokea. Ndio maana akisema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila moyo ulioumia ugangwe sasa. Kuna mtu anaguswa saa hiyo. Wewe unasikia maombi lakini hayafanyi chochote kwako. Kwa nini? Haujahusika. Maombi yanaelewa. Twende kwa nani tukafanye nini? Unaomba hapo unakemea mapepo, kama unakemea pepo la uongo, kuna mwingine ana la uzinzi hapa hailipuki, la uongo linalipuka. Kwa nini? Kwenye maombi kuna taarifa ambazo zinasababisha ulimwengu wa roho kutokea dhahiri kwenye maisha yetu ya kawaida. Lakini sasa tuone kanisa moja, mtumishi mmoja anatamka miracles kwamba pokea muujiza katika jina la Yesu, pokea neema katika jina la Yesu, pokea uzima katika jina la Yesu. Mwingine anaondoka na ushuhuda, nimepokea. Mwingine ndio kwanza anasema no, mimi sijasikia chochote, mtumishi wa Mungu hajaniombea vizuri, sijaguswa. Lakini nini kimesababisha? Kwenye maombi kuna aina ya mkao ambao unatakiwa ukae wewe na anayeomba akae. Wewe uachie kitu kinaitwa shauku na mtumishi aachie maombi ya imani, vikutane, kitu kizaliwe. Shida ni kwamba sasa wewe uko tu na matarajio yoyote, na ndio maana sisi nikwambia kwa nini unakuja kanisani, hautasema kwa nini, utasema tu tumesoma Jumapili. Kwa nini tunaandaa masomo kila Jumapili kuanzia Januari mpaka tunamaliza Disemba? Ni masomo mapya, masomo mapya, masomo mapya, lakini wewe unakuwa yule yule. Unadhani kitu cha kawaida? Yaani mtoto mdogo anafundishwa hesabu, jumlisha, kuzidisha, kutoa, anahitimu. Wewe umefundishwa Biblia hiyo hiyo moja kuanzia Januari mpaka Disemba tunafunga mwaka, ni yule yule. Kilichoongezeka ni mwaka tu, kwamba okay, uko mwaka mwingine. Nilikufundisha kila miaka 20, sasa unaingia 21 basi. Lakini namna yako ya kuomba ile ile, kufunga ni kule kule, kila kitu ni kile kile, utoaji ni ule ule, kila kitu ni kile kile. Kwa hiyo Mungu ana maana gani sasa? Kama Mungu hawezi kutugeuza na kubadilisha, huyu Mungu ana maana gani? Shetani mwenyewe akikuchukua anakuwekea vitu vyake. Na ndio maana unafanya dhambi na huumii, husikii kuumia, uko tu sawa. Kwa nini? Shetani amekuwekea vitu vyake. Lakini Mungu anakuwekea vitu vyake kila leo, kila leo, kila leo. Badiliki. Uko tu sawa, yani uko tu sawa. Hamna kinachobadilika kwenye maisha yako. Nini kimetokea? Maana yake ni kwamba huna tarajio lolote na Mungu. Hauna chochote ambacho unatarajia kutoka kwa Mungu, hauna. Amen. Kwa maombi yenye kuleta matokeo, jambo la kwanza ni maombi ambayo unajua nani unayemuomba. Point ya kwanza, maombi yenye kuleta matokeo, lazima umjue ni nani unayemuomba. Unamuomba Mungu gani? Unamuomba Mungu wa historia au unamuomba Mungu halisi unayejua anaishi? Kwa sababu unaweza ukasema unaomba, kumbe unaomba Mungu wa historia, kwamba nimesikia watu wakisema Mungu anafanyaga, lakini wewe mwenyewe hujawahi kuamini. Kwa hiyo unaomba kwa historia tu. Lazima umjue Mungu unayemuomba. Lazima ujue. Unamjuaje? Baba yetu aliye mbinguni. Kwa namuomba Mungu ambaye ameziumba mbingu na nchi. Namuomba Mungu ambaye ana uwezo wa kufanya jambo lolote saa yoyote wakati wowote mahali popote na mtu yoyote. Namuomba Mungu ambaye akiamua leo mimi nibadilike niwe kwenye level nyingine ya maisha, ni swala la dakika hiyo hiyo, akiamua tu amefanya. Kwa hiyo unaenda kuomba kwa ajili labda ya kazi au unaomba kwa ajili labda ya muujiza fulani. Yaani unaomba huku ndani umeshaamini kwamba haya maombi ninayempelekea ana uwezo kuyafanya. Kwa hiyo unapeleka mzigo ukiwa na uhakika kwamba Mungu atasikia maombi na atajibu, kwa kuwa yeye hapungukiwi na chochote kunijibu. Wewe unadhani Mungu akikupa hela anapungukiwa nini? Mungu akikuinua wewe anapungukiwa nini? Hapungukiwi. Lakini mtu anajiuliza nikuinue ili iweje? Mimi Mungu anafaidika nini wewe kuinuka kwako? Kama tu hicho kidogo ulichonacho sifaidiki, je kikubwa? Uaminifu tu, swala la uaminifu tu. Saa ngapi kanisani? Saa 3:30. Unakuja saa 5. Alafu anategemea eti Mungu huyu sasa Atembee na wewe kwenye viwango. Never. Kwa hiyo lazima ujue nguvu ya Mungu unayemuomba. Mbinguni hamna mtu anaweza kwenda bila Mungu kutaka. Yaani ili uende mbinguni Mungu lazima aamue. Hamna mtu hata kama uwe milionea, huwezi kuamua kwenda mbinguni kwamba mimi nina hela sasa, hizi hela zangu zinatosha kwenda mbinguni. Huwezi. Kwa Baba yetu aliye mbinguni, maana yake wewe ndio mtawala wa kila kitu. Maombi yangu naleta kwako. Kwa hiyo hata bosi wangu huyu unayemwita kwako, wewe ni mkuu kuliko yeye. Kwa hiyo unajua, yaani unajua hakuna raha kama kumuomba Mungu ukiwa unafahamu huu kwamba haya maombi niliyompelekea yeye mwenyewe anayaelewa, namba moja, lakini pia anao uwezo wa kuyafanya haya. Kwa hiyo naenda mbele za Mungu nikiwa najua kutokea ndani kwamba anayafanya haya mambo. Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo. Kwa hiyo nampelekea maombi, lakini ndani yangu na uhakika. Wewe angalia hata maombi yako unayaomba, unaomba kwa mashaka mashaka, hofu. Baba, katika jina la Yesu, niko mbele zako e Bwana. Mwaka huu nataka kubadilika, niishi maisha yanayokupendeza wewe, niishi maisha yanayokufanania wewe, katika jina la Yesu. Kuanzia sasa e Bwana, maisha yangu yanabadilika. Muda huo unawaza, unaomba hivyo, lakini ukitoka tu hapo kwenye maombi unaishi kawaida, kanuni ni zile zile. Huwezi kuomba mabadiliko kwa Mungu alafu kaendelea kubaki kwenye mfumo ule ule kila siku. Kama umeomba mabadiliko kwa Mungu, maana yake lazima ufanye vitu ambavyo vinabadilisha na vinakubadilisha na wewe. Baba, katika jina la Yesu, nataka niweze kukua kiroho mwaka huu, niende level nyingine. Haya, unafunga ngapi kwa wiki? Unaomba masaa mangapi? Unaomba Mungu atembee na wewe, lakini idadi ya mfungo wako kwa mwezi, labda ukiwa huna hela au ukiwa umechelewa kupika. Mafanikio ya jambo lolote lile yanapimwa kwa kufanywa muda mrefu. Yaani mafanikio ya jambo lolote hayapimwi kwa kufanya muda mfupi. Muda mrefu ndio unaokupa mafanikio ya hilo jambo. Kama wewe unafanya biashara, hiyo biashara umeifanya kwa muda gani? Muda unazidi kufanya biashara ndivyo na mafanikio yanapozidi kusogea.